Kikao muhimu sana cha kamati ya afya ya msingi ya mkoa. Hizi afya za msingi ziko ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri na hata kwenye ngazi ya kata. Kazi yake ni kutoa hamasa na kupata uelewa pamoja ili kuendelea kuhamasisha wananchi na kuelimisha wananchi ngazi ya jamii. Kikao hiki kina wajumbe mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini, kuna wawakilishi wa makundi mbalimbali ikiwepo wazee, walemavu, pia kuna wawakilishi wa vijana, kuna wadau tunaofanya nao kazi, kuna wakuu wa wilaya pamoja na makatibu tawala wa wilaya na viongozi wa mkoa. Lengo ni kupata ule uelewa wa pamoja wa ugonjwa huu wa COVID ili kwa pamoja tuweze kuweka mikakati ya pamoja ya kupambana na ugonjwa huu. Kwa ufupi niseme tu hizi changamoto ambazo zinahusiana na masuala ya tiba ambayo yanahusiana na ugonjwa ni kwamba serikali imejipanga vizuri. Kwa upande wa hospitali yetu ya mkoa, pamoja na kwamba hatuna jengo la ICU, lakini tayari serikali imeshaweka kwenye mpango wa kujenga jengo hilo, na kwa mwaka huu wa fedha unaanza Julai tumetengewa bilioni 1 kwa hospitali ya mkoa kwa ajili ya kujenga theater na jengo la ICU. Lakini kwa kipindi hiki ambako tunangoja jengo likamilike, tumetenga wodi ambayo ina vitanda 15 na kuweka mashine za kupumulia ambazo kama itatokea emergency tutazitumia ile wodi, na tumeendelea kutumia wakati wa emergency. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa Ndanda ambao pia tumewagawia baadhi ya vifaa ambavyo serikali imetuletea ili kushirikiana kuweza kuwasaidia wagonjwa wanaopatikana katika mkoa wetu. Kwa hiyo tumeendelea kushirikiana bila tatizo na tuna imani wagonjwa watakaojitokeza kwa wakati huu tutaweza kuwashughulikia ipasavyo.
Kwa hiyo hatuna wagonjwa kwa sasa hivi.
Kwa sasa hatuna wagonjwa.
Hatua za tahadhari kama wizara, una wito gani kwa jamii kwa mkoa mzima na wewe ndio msemaji wa wizara?
Yeah. Mimi nitoe wito tu kwamba kwa wananchi kwamba kuitikia elimu tunayoitoa, lakini pia wao kwa wao mtu mmoja kubadilika, mmoja mmoja kubadilika, kutumia zile tahadhari za kinga. Na kikubwa ni kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni. Lakini pale ambapo hakuna maji basi tutumie hizi sanitizer au tunaita vipukushi. Lakini pia tuepuke ile misongamano isiyokuwa lazima. Kwa mfano msongamano kwenye mazishi, labda hata akifariki mtu waende wachache, au hata mahospitalini huku, kwa sababu hospitalini huku wanakuja makundi, labda mgonjwa mmoja anaumwa wanakuja watu 10. Tumepunguza idadi ya ndugu kuja kumuona mgonjwa. Tumeweka ratiba na tayari tumeshatangazia wananchi kwamba asubuhi atakuja mmoja kama alivyoeleza mganga mkuu wa hospitali, mchana atakuja mmoja, jioni wawili. Hiyo yote ni kuchukua tahadhari kwa wananchi. Kwa hiyo niombe wananchi tufate, tusione kwamba tunawazuia kuona wagonjwa wao, ni kwa ajili tu ya kuchukua tahadhari. Lakini kwa upande wa wananchi wengine katika maeneo ya huduma, kila mtoa huduma iwe ni taasisi waweke hivi vifaa vya kunawia. Imeonekana kwa kujikinga kwa njia hiyo inasaidia sana, hasa kuwepo maji tiririka na kuvaa mask pale ambapo kuna